Leo tunaangalia Down syndrome. Kwa jina lingine inaitwa trisomy 21. Ni tatizo linalotokana kwa genetics, yani chromosome disorder. Binadamu yeyote anarithi genetics yenye chromosome 46, yaani 23 kutoka kwa baba na 23 kutoka kwa mama, na jumla ya chromosome basi zinakuwa 46. Kwa hiyo kiumbe yoyote, binadamu yoyote, awe mtoto awe binadamu, ili binadamu awe amekamilika anahitaji kuwa na chromosome 46. Kwa hiyo sisi tuna double, yani sasa inapotokea kuongezeka mojawapo hapo sasa ndio inaitwa chromosome 21 au Down syndrome. Ugonjwa huu unategemea sana mabadiliko haya ya chromosome. Tatizo hili linaathiri mwili na akili, hasa katika kujifunza. Kama ni mtoto basi anajifunza, mtoto anakuwa mzito sana kujifunza, na pia mtoto anakuwa pia mzito kutembea. Lakini sura na macho, sura inakuwa tofauti, macho yani yanakuwa kama vile makengeza, yanashuka kidogo chini. Lakini kati ya watoto wenye tatizo hili basi 8% watoto wanakuwa na kilema kikubwa, wanakuwa na kilema cha kutoongea, wanakuwa na hawana uwezo kabisa wa kutembea, na pia wanakuwa na organ disorder au organ defect. Organ hizi ni kama moyo, mara nyingi moyo, mapafu, maini na kadhalika. Zifuatazo ni sababu kuu za Down syndrome. Sababu hasa ya kwanza ni cell genetics inayotoka kwa baba na yai la mama. Hizi mbili, yani XX kwa mama na XY kwa baba. Hizi ndio zinazobeba Down syndrome. Kwa hiyo mmojawapo, kama kuna genetics ya Down syndrome, mmojawapo inabeba na hivyo kusababisha hiyo Down syndrome. Lakini sababu ya pili ni seli hizi kushindwa kugawanyika katika process inayoitwa meiosis. Watu walio katika umri mkubwa endapo wanapata ujauzito wapo katika hatari kubwa ya kuwa na watoto wenye Down syndrome kuanzia umri wa 40 na 35 kwenda juu, lakini sana sana 40, kwa sababu kadiri umri unavyozidi kuwa juu ndivyo risk ya kupata mtoto mwenye Down syndrome ni kubwa. Hapo unabidi uzingatie, sio wote wenye miaka juu ya 40 watakuwa na tatizo hili, ila riski ni kubwa kuliko wale waliokuwa na umri mdogo wa kupata ujauzito. Dalili ni hizi zifuatazo: mtoto kichwa kuwa kifupi, yani kwa jina la kitaalamu wanaitwa brachycephaly, kisogo kuwa flat, kuwa na shingo fupi, na tatu epicanthus, yani ukimwangalia machoni, macho yake yako chini chini ya usawa wa masikio. Masikio yanakuwa kwa juu, yenyewe yanakuwa kidogo kwa chini. Lakini pia ulimi kuwa nje mara kwa mara. Lakini pia dalili nyingine, viganja vya mikononi kuwa mifupi, vivi viganja kuwa vifupi. Lakini ya mwisho ambayo kikubwa zaidi ni mistari ya kiganja. Unaanzia mstari ule wa viganjani wanaitwa palm line. Unaanzia kwenye kidole gumba, unanyoka moja kwa moja mpaka kwenye kidole kidogo. Hizi ni dalili kuu. Zipo dalili nyingine nyingi, lakini hizi ni dalili kuu nilizozitaja hapo.
Sasa utajuaje kama mama mjamzito ana hii yaani watamtambuaje kama mama mjamzito labda ana Down syndrome? Mama atatambuliwa kwa kutumia ultrasound. Ultrasound atapimwa urefu ndani ya katika ndani kipimo, yani katika ultrasound atachunguzwa mtoto ile fetus, atapimwa urefu wa shingo na mzunguko wa damu kwenye moyo wa fetus, yani katoto kale ndani ya tumbo. Kumbuka kipimo hiki au vipimo hivi vinakuwa kwenye wiki la 20 na 21, 22, kuanzia wiki la 13 la ujauzito mama anaweza akapima vipimo hivi. Sio lazima, ila kwa vipimo hivi endapo tu mama ni ana umri mkubwa na hivyo basi anataka au anapenda kujihakikishia mwanaye aliyembeba, je, ana afya nzuri? Kwa hiyo hivi vipimo ndio vinavyoweza akavipata. Kipimo cha pili ni damu. Kipimo hiki cha damu atapimwa mama, atachukuliwa damu na kuangalia wingi wa HCG na wingi wa PAPP-A. Lakini kipimo cha tatu sasa ni amniotic fluid. Kipimo hichi dokta ataingiza sindano nyembamba kabisa kwenye tumbo na kuchoma kwa ndani na kuvuta yale maji ya amniotic fluid na kuyavuta, na hapo kuchukua kipimo na kwenda kuyapima. Hivi ndivyo vipimo vikubwa vitatu vya kupima Down syndrome endapo mtoto yuko ndani ya tumbo. Sasa utajikingaje au unafanyaje ili uweze kujikinga katika hili? Tunashauri au unashauriwa, angalia umri wa kubeba ujauzito. Ujauzito wako isiwe juu ya miaka 40. Na endapo basi mtoto au kuna mtoto yoyote katika jamii yetu mwenye tatizo hili la Down syndrome, basi tuwapende, tuwafundishe pole pole ili waweze kuelewa. Tuwafundishe pole pole mpaka waelewe. Wafanyiwe mazoezi ya kuongea, mazoezi ya kutembea, na hata kama atakuwa na tatizo la moyo au na tatizo la organs, basi tutampeleka hospitali. Na hivyo basi mtoto atakuwa kama watoto wengine. Na watoto kwa kawaida wenye Down syndrome hawana utofauti na watoto wengine, lakini wanahitaji special needs. Kwa mfano kama nilivyosema, wawe karibu na wazazi, wawe karibu na serikali iweze kuwasaidia sana sana katika mahitaji muhimu, hasa tuwafikirie katika shuleni, wanapokuwa shuleni, masomo, katika masomo, kwa sababu wao wanahitaji uelewa taratibu, kwa hiyo wanahitaji muda zaidi. Asante sana. Basi nikukumbushe tu kitu kimoja, katika maisha hakuna muda wa kupoteza. Bofya kengele, tuwe familia moja. Thank you for watching. Bye bye.